Karibuni wapenzi watazamaji wa tutorial za Mhando. Siku ya leo nitaonyesha namna ya kutengeneza sticker au tuseme ni lebo ambayo itaprintiwa katika muundo wa sticker, ambao utaprinti katika sticker, na nitakuonyesha namna ya kutengeneza mfano wa logo kama hii hapa sticker yetu. Tutatengeneza leo namna ya kutengeneza mpaka ikatokea hatua hiyo. Tutaanza leo, tutatumia Adobe Illustrator kutengeneza lebo yetu. Tutatengeneza lebo yetu kwa new document. Hapa utegemea na wewe utaka jinsi ya kupima, ila mimi napenda tutumie point. Maana kutokana na vitu ninavyotumia mimi, nitachukua hizi hapa point, nitacopy, nitapaste hapa, nitaweka hapa, nitachukua hizi nazo, inategemea na wewe mwenyewe unazo jinsi ya kutumia tu. Nitapaste hapa, kishamaliza. Baada ya hapo utaweka 1 au 0.2, 0.2 utaweka advance solution yetu hapo, CMK material na kuprintiwa. Baada hapo utamaliza, ita create kitu kama namna hicho. Hichi kitu ndio tulichokuwa tuna create, ila bado sijapata kitu ngoja. New document tena 0.25. Haya, yetu ya kwanza tuta create background. Background yetu hii hapa. Utapenda na upenda wenyewe kuitumia. Najua wengi tawachanganya hiyo. Hapa tutatengeneza gradient. Tengeneza gradient ya namna hii, inategemea na wewe unayoitaka. Gradient yote unaitaka wewe utatengeneza. Unaitaka wewe, mimi naitaka hii. Sawa, utatengeneza kadi unavyoitaka. Baada ya hapo utailock ile. Ukishamaliza utatumia this tool rounding, tengeneza duara lako, uta change black. Hapa kitu ninavyotaka mimi, control Alt and O, uta select, uta drag, utalisogeza hapo, utalipunguza mpaka size unayotaka. Na vitu vinaitwa line hivi, utaweka katikati unapotaka wewe. Uta duplicate hizi, napenda hii hapo, hii ya chini nayo uta change color, utatumia hii, tegemea na wewe. Na hizi mimi ya juu kutokana na picha yetu hii hapo, mimi nitatumia white background, hii nitatumia black. Baada ya hapo uta setting kama unataka wewe. Hapo tutazishika kwa pamoja, Mpaka unapoona wewe ni sawia, kaona kwamba duara letu liko sawa. Sawa. Baada ya hapo weka hiyo hapo kara. Baada hapo itakuwa umemaliza, utaiwekea hiyo, utatumia hizi ili kitu kiwe center. Baada ya hapo ndio itachofuata, taandika pure pure kivyake, utaenda object, utaenda change case, utaweka upper case, tutaziweka hapa. Baada ya hapo duplicate hizi layer, inapewa utegemea, unaweza kwa duplicate, unaweza kaandika upya, ni wewe tu mwenyewe kutokana na mapendekezo yako. Taka size iwe moja. Hii hapa huku color tulizotumia ni hizi hapo, na imani wote mnaziona. Kwa tutakachokifanya hapa, hii tutaweka hii hapa, sawa. Hii hapa pili tutaihold mpaka hapa, tutaipunguza kidogo. Baada ya hapo fonti take okay, hii hapa duplicate layer hii tutaipa nyeupe, ila tuta send back, tutai send back, challenge send backward. Tuta lock hii, tuweze hii tukai bring forward, bring front, itakuwa tayari. Kaja hii nayo ka duplicate. Jamani, kila kitu unachokifanya watu wanakiona. Hii ita change color maybe here, kwa hii itakuja juu yake. Sikia hapa, nafikiri mpaka hapo tumeelewana vizuri mpaka hii hatua ya hapo nilipofikia. Nafikiri mpaka hapo itakuwa vizuri. Nitazilock hizi zisicheze, nitazi unlock all layer, nitabakisha zile layer ninazotaka kuzitumia. Nitazoom hii na hii nataka kuzitumia. Kwa nitakachokifanya nitalock hizi mbili, kwa nitabaki na hizi. Hizi nitazishusha hapo, hizi nazo nitaziomba mbili, nitazitumia. Nachofuata nitatumia triangle, tengeneza kitu nachokitaka, nitazoom mpaka napokitaka mimi kidubwasha changu. Fonti. Baada ya hapo ni good quality, good.
Nachokitaka nitapunguza, nitaenda kwenye shape mpaka hapo, nita change color mpaka napotaka mimi, nita change case ya hicho hapo, nita zoom mpaka napopataka, nita hold napopataka mpaka nitahakikisha nakiweka kidubwasha napo pataka. Nitachukua nitaweka hapa ndo napopataka kiwe. Nitaduplicate hizi vidubwasha, nitakiweka chenzake nacho huku. Control copy, control paste hichi hapa. Hapo nitakiduplicate tena, nitakiweka hapa juu, namaliza sehemu ya kwanza, then tuhamie sehemu ya pili. Nitakikopi, nitakipaste, nitakipeleka juu mpaka na sehemu nayo hitaji mimi kiwe. Sehemu nataka kiwe mimi hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaandika neno langu na nataka tena kuandika, ila font nitakayotumia hapa ni Impact. Font nitakayotumia ni Impact, ila nitaibadilisha color, itakuwa white. Nitaipunguza size mpaka naitaka mimi. Hichi nitakiduplicate, control plus V, nitazoom, nitahold, nitakipaste hapa, ila hichi nitakipunguza ili iwe sawa. Tutakidrag hichi cha huku, tutakipaste huku. Hatua ya kwanza nafikiri wote tumeelewana kukamilisha kalogo chetu, tuseme ni kama ni logo yetu tu ya huyu Pure Honey. Ukitumia hizi align za kuselect upande ikae wapi, itavuruga hizi dash ambazo tumezitumia. Hatua inayofuata tusema kwamba kuna hatua kwanza, hatua tuliyomaliza ni hii. Kwa hatua yetu inayofuata nini? Kutengeneza best before end hii hapo, packed nini bapani, tutaandika na telephone na nini. Na kitu kinachofuata tutengeneza triangle, tutengeneza triangle yetu hapo, tutaipa rangi hii kama kule, tutaikunja kidogo kama hapo, basi tutaishusha kidogo, tuta tumesema ni nini? Best before end, best before end 2014. Tutaweka hapo, tutaichange color kama huku tulivyoiwekea ni nyeupe, tutachange, tutaweka hapa, tuta type hizi hapa, tuta change case, tutaweka title case ambayo itakuwa ina capital letter. Hapa tutatumia My lady font tutatumia semi, ila semi hapana, tumia semi bold, semi italic tutatumia hizi ambayo tuta squeeze kidogo ili tuta squeeze kidogo, na hii pia tuta squeeze. Inategemea na matumizi ya font unayopenda, ni wewe tu, tegemea na wewe unapenda kutumia nini. Hii hapa tegemea na wewe font gani unayoipenda na ni ipi inayokuvutia, sababu kila mtu kuna font anazipenda kuzitumia. Kwa baada ya hapo shamaliza, tutaiweka hapa, tutatumia font hiyo hiyo, itakuwa packed by Pure Hana. Haya, delete, tegemea na wewe, hizo uta create nyingine ni wewe. Nakuja PO Box 3122, taandika hapo PO Box 3122 Dodoma Tanzania. Taweka hapo kama kawaida nilivyofanya mara ya kwanza, kutokana na mapendeleo ya mtu. Taandika telephone ni +255 bracket and close bracket number 0685 30 85 85. Tarudi hapo taandika 0685 30 85 85. Na free hapo tazitengeneza kadri unavyotaka wewe. Kama kawaida ya mwanzo tutatengeneza tena, ta hold hicho highlight. Namba ya pili inafuata 0672 00, tutaweka jumlisha 255 open and close bracket 672 000 000, tutaweka space, tutazipanga hapa zilingane. Taendelea kuzitengeneza ili hata mtu akiona kwa vizuri. Tutaondoa sifuri kwa sababu tushaandika sifuri. Hapa huku capitalize, basi tunachofanya utapaste, utazipa herufi kubwa hizi. Kuna njia nishaonyesha namna ya kuzipa hizi herufi kubwa. Unaenda kwenye type, unaenda kwenye change case, utapata. Kama baada ya hapo nafikiri tutakuwa tumemaliza hapo, tutakuwa tumemaliza. Tutaweka hapa, tutengeneze box vyetu vya expire date na kimetengenezwa lini. Kibox cha ukubwa huo nafikiri kitatosha, ambacho naweza kutengeneza namba zake na kuweza kuweka tarehe na date expired, tuzitengeneza ziwe mbili.
Font tutakayotumia ni Impact hapa. Mimi napenda kutumia Impact, ila kuna sijui wengine. Tazipa hizo hapo, niko naelekeza kwenye type, kuna change case, upper case. Kwa hiyo ndo ni njia rahisi kama hiyo. Unaweza ukaandika kwa herufi kubwa uka change. Kwa hiyo sio kitu kigumu sana ambacho kazipa hizo dot, sio ni kitu kigumu sana. Na kufanyia mazoezi mara kwa mara utajiweza kufahamu. Adobe Illustrator ni rahisi, ni tools tu zinazofanyika kwenye ukifahamu tool basi kitu kitakuwa kimeisha. Ni 6.65, utazicopy hizi, unaweza kukalili, ni select all then paste. Ni wewe tu utakavyopenda njia gani ya kutumia. Utaweka zako hapo, utarudisha nyuma kidogo mpaka hapa. Vipanga zile unavyotaka viwe. Na kitu kinachofuata, tengeneza ile picha yetu. Picha yetu sikuweza kuitoa, je, nifanye hivi, nitalock hizi, nitafuta picha ilipo, nita open hii image, nita control nita C, nitakuja kwa control nita V, picha yetu hii huko. Sema sasa kitu cha muhimu unachotakiwa ujue, kama una hii kazi utaenda kuprint, unashauriwa ufanyaje? Uopen picha kama picha, usiplace. Ukiplace maana kwamba kama utaenda kuhamisha kwenye kompyuta nyingine haitafanya kazi, kwa sababu utakuwa umeiplace, na haitakusaidia kule, itaonekana X picha hamna, kwa utashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo tunashauriwa kufanyaje? Lazima ui open afu ndo ui place huko. Kwa ukisha place huko inakuwa ni rahisi kuitumia tofauti na mwanzo. Na hatua yetu inayofuata, maneno tutafanyaje? Tutayakopi tu. Na tutakuja kwa modify huko tunapotaka kwenda kuyafanyia kazi. Tutailock hii, tutafuta yale maneno, ni haya nafikiri. Tutafuta haya hapo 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 hapa, tutaweka hapa. Sawa, tayari shakubali. Tutaleta hapa kwa sababu kuandika nayo ni kazi pia nyingine. Hii clip nitaitoa. Kwa hiyo hapa nita change hizi font, nitaweka ninazotaka mimi, either white, blue, white, white is better. Basi tutatumia hii hapa, tutaandika hapa neno letu, andika hapo neno letu product of Tanzania. Tutazipa black.
Tuzipanga tena, tutaandika nini? Product of Tanzania. Taidrag tuje kuweka hapa, tutaileta mbele. Kuna baadhi ya shortcut unatakiwa uzifahamu kidogo za kusogeza vitu mbele na nyuma. Nafikiri mpaka hapo imekamilika, ila sio haina tofauti kubwa sana na ile mwanzo. Nafikiri tofauti kubwa itaonekana pale kwenye font. Nafikiri kitu kama hicho, kitu ambacho kitaleta tofauti tofauti sana ni font. Kwa inategemea na font, unaweza ka download sasa font zinatengenezwa ni nyingi na ni simple. Yes. Baada ya kumaliza hapo, uta unlock zile zako zilizokuwa umezifunga, utatengeneza moja baada ya nyingine. Hapa tutalock background, tutailock, hizi tashida na hii nayo pia nitailock. Nitazitaka hizi tu, haya maneno nitazifanya, nitataka neno hili ambalo nita create outline, nitalifunga, nita create outline ambayo itatusaidia aidha kama unatuma document kwa mtu wa kuprint inakuwa ni rahisi. Hapa tumebadilisha, kwa hiyo hii tayari ni shape, sio tena font. Ukitengeneza outline tena inakuwa sio shape, inakuwa ni font. Kwa hiyo zote tutazifanya hivyo. Baada ya hapo itakuwa ni rahisi yule mtu unayemtumia document kwenda kuprint, anaweza akaifanya kitu chochote, naweza akaitenganisha kwa kitu chochote na itakuwa rahisi kwake. Kwa hiyo hautakuwa umemlimit sana. Kwa nafikiri lebo yetu ndio hii hapa. Kwa hiyo inategemea na chupa ambayo unaenda kuifunga wewe. Mimi zile nimeweka zile pale point, ila ni wewe utegemea, unaweza kutengeneza katika sentimita, katika inchi, katika milimita, ni wewe ziwe utakavyopima tu. Kwa hiyo ni kama hivi, mambo rahisi rahisi tu, ni kujifunza na kuweka nia na jambo unalotaka. Nashukuru sana kwa kuendelea kuangalia tutorial zangu za Kiswahili, na tutorial nyingi zinakuja kuwapa ujuzi tofauti tofauti. Msichoke kufuatilia channel yangu. Asanteni sana.